Ya vyakula.
Kifundi cha Bungoma kimeanza matumizi ya kawi safi inayotumia miale ya jua kwa lengo la kuhifadhi mazingira na kupunguza gharama ya matumizi ya fedha. Mwalimu mkuu wa chuo hicho Rosebella Chukwu amesema mradi huo wa kawi safi umesaidia kupunguza pakubwa gharama ya umeme kwa kusaidia kusukuma maji ya matumizi na taa za mwangaza kwenye chuo hicho. Mkurugenzi wa vyuo vya kiufundi TVET Meshack Opora alizuru chuo hicho kukagua mradi huo aliousifia.
Sasa. This is so instructor.
Those students who pass through here, they will have that change of attitude about the greening, and they can do it even where they are. So the curriculum, we are infusing the TVET in that curriculum. This institution, I've noticed something important they are doing, because I've found they are using the clean energy, like the solar energy, which is being used for pumping water, and that's what we are encouraging for everybody else to use. In fact, in the TVET, we also want to have innovative ways, like even innovating, coming up with the solar-driven vehicles and all that, which I saw in some TVET institutions that are already doing that. And that's where we are going in terms of the greening of our country.
We have done solar energy, and that's a start. We'll go on with that till we get solar. Probably in future will be the supply of the solar around the institutions that are here. And then I understand that there are some teaching institutions that supply energy to their neighboring institutions. So that is the aim, that is where we want to reach.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutamatishia taarifa zetu za KTN leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufaulisha matangazo haya, nasema asante sana kwa kutuazima macho na kuchagua taarifa zetu. Kumbuka tulivyokuahidi, kuna makala maalum, mahojiano maalum ya kipekee baina ya kiongozi kutoka Tanzania Tundu Lissu na mwanahabari Paul Nabiswa yatakayokujia muda usiokuwa mrefu. Utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 3. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.